Maafisa wa kampuni ya Safran Morpho inayojukumiwa kuwasilisha vifaa 14,804 za usajili wa wapiga kura waliwasili leo nchini kwa shughuli muhimu itakayowezesha utengenezaji na usafirishaji wa vifaa hivyo kung'oa nanga. Na moja kwa moja saini zinazohitajika kutoka kwa waziri wa fedha, afisa mkuu wa benki ya Standard Chatered na afisa wa kampuni ya Safran Morpho zikawekwa. Kitita cha shilingi milioni 65 sarafu za euro au bilioni 7.15 pesa za Kenya ambazo zitalipwa kwa riba ya asilimia 5.1. Githae anasema kuwa mkopo huo ni kutokana na hofu kuwa kusubiri fedha hizo kulipwa na wengine kungechelewesha mambo zaidi.
I can assure you we are not broke. We are being prudent. We want to free our resources and use them in other areas.
Mkataba kati ya serikali ya Kenya na ile ya Canada ulikuwa umeashiria kuwa ilihitaji tu asilimia 40 ya fedha hizo ili vifaa vianze kutengenezwa na kusafirishwa na masalia kulipwa baadaye, ambapo asilimia 5 ingelipwa vifaa vikiwasili na asilimia 10 baada ya sajili kutengezwa. Lakini mkataba huo ulibatilishwa baada ya kucheleweshwa kutiwa saini kwa mkopo kati ya benki ya Standard Chatered na Wizara ya Fedha ambao ulihitajika kufikia Oktoba tarehe 15 lakini ukachelewa.
This is a sovereign government. Cannot be blackmailed by a supplier. It's not possible. What basically has happened is that the negotiations have taken longer than what was expected.
We will do everything possible to ensure that the facility is put in place and the supplier is assured to enable them to start delivering the kits as quickly as possible.
Everything is back on track, and we do hope that on 4th of March we will be able to hold the historic general election.
Tume ya uchaguzi ina wasiwasi kuwa muda unayoyoma na bado vifaa hivyo havijaonekana nchini, licha ya kuwa kampuni hiyo inatengeza vifaa 1,000 kila siku na vifaa hivyo viko tayari kwa matumizi na vitasafirishwa kwa ndege.
And we are appealing to the supplier also to understand and appreciate that time is of essence for us.
IEBC tayari imewaajiri wasajili 30,000 lakini haiwezi kuanza hata kuwapa mafunzo kwa sababu kufikia sasa ni vifaa 196 tu vilivyoko nchini. Mafunzo kwa wasajili yanatarajiwa kuanza pindi angalau vifaa 5,000 vitakapowasili na kukamilika kufikia tarehe 9 mwezi Novemba ili usajili uanze rasmi.
If that happens and we get the kits, all of them in the country, latest I said a red line, 5th November, we can start our voter registration on 12th November.
Tume ya uchaguzi inatumai kuwa sasa hakuna lolote litakalochelewesha kuwasili kwa vifaa hivyo nchini, lakini ikifika tarehe 5 mwezi Novemba kama havijawasili, kuna mpango mwingine.
Yes, there's a plan B. We'll go back to our manual register. We have a register of 12.4 million people. We will update that one. But that's our worst case scenario, and I'm hoping that we don't have to go there.
Matukio haya yanajiri huku baraza la mawaziri lililoongozwa na Rais Kibaki likisisitiza kuwa serikali itafanya kila juhudi kwa vifaa hivyo kuwasili kwa wakati unaofaa na kukariri kuwa uchaguzi utafanyika tarehe 4 mwezi Machi kama ilivyopangwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.